Amazon ni msitu mkubwa kuliko msitu wowote duniani. Husaidia idadi kubwa ya wanyama na mimea. Ni muhimu sana kwenye maisha yetu hata sisi binadamu. Karibu mtazamaji wa Mbagala TV. Jina langu naitwa Solali Solanta na leo nataka nikujuze mambo 7 usiyoyafahamu kuhusu msitu wa Amazon. Jambo la kwanza usilolifahamu kuhusu msitu wa Amazon. Msitu wa Amazon ni msitu mkubwa zaidi duniani unaopatikana huko Amerika ya Kusini. Kama ulifikiri msitu huu unapatikana Brazil pekee, hapana, umegawanyika katika nchi 9 tofauti tofauti. Nchi hizo ni Brazil asilimia 60, Peru asilimia 13 na Colombia asilimia 10, na mataifa mengine kama Venezuela, Bolivia, Guyana, Suriname na Francia Guyana. Jambo la pili mtazamaji wangu usilolijua kuhusu msitu wa Amazon, na unaweza ukashangaa hii. Msitu wa Amazon una eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 5,500,000. Yaani kwa ukubwa huu nchi ya Tanzania iingie mara 6 kwenye msitu huu. Inakadiriwa kuwa ina viumbe milioni 3, wanyama na mimea pamoja na wakazi wa eneo hilo ni milioni 1. Msitu wa Amazon una maajabu mengi sana mtazamaji wangu, lakini hili ni jambo la tatu usilolifahamu kuhusu msitu wa Amazon. Kwa mujibu wa wanasayansi wa mimea, wanasema kuwa msitu wa Amazon una umri wa miaka zaidi ya milioni 55, na msitu wa Amazon unakadiriwa kuwa na miti bilioni 400 na aina mbalimbali za miti zaidi ya 160,000. Pia kuna miti ya matunda tofauti tofauti 3,000 katika msitu huo. Mtazamaji wangu, kuna maajabu mengi sana kuhusu msitu wa Amazon, lakini tunakwenda kuangalia jambo la nne usilolifahamu kuhusu msitu wa Amazon. Katika msitu wa Amazon kuna mto umekatisha. Mto huo unaitwa mto wa Amazon. Ndio mto mkubwa zaidi duniani unaoingiza maji zaidi baharini mara 5 ya mito mingine. Maajabu ya mto huu, kuna kipindi unapeleka maji kinyume, badala ya maji kwenda mashariki yanakuwa yanatoka mashariki na kwenda magharibi. Jambo la tano usilolijua kuhusu msitu wa Amazon. Najua umekuwa unatumia dawa, lakini je, ushawahi kujiuliza hizo dawa zinatokana na nini? Basi ngojea nikujuze. Asilimia kubwa ya madawa ya kisasa yanayotumika hospitalini yanatokea katika mimea ya msitu wa Amazon, na hadi sasa mimea asilimia 1 imetumika kutengenezea madawa. Bado kuna asilimia 99 haijatumika, na asilimia 20 ya oksijeni iliyopo duniani inatokana na msitu wa Amazon, na ndo maana unaitwa mapafu ya dunia. Twende sasa nikakufahamishe jambo la sita usilolijua kuhusu msitu wa Amazon. Katika msitu wa Amazon kuna makabila zaidi ya 50 yanaishi hapo. Watu hao wameishi kwa maelfu ya miaka iliyopita, lakini watu hawa wamekuja kujulikana miaka ya hivi karibuni. Jambo la saba na la mwisho, mtazamaji wangu wa Mbagala TV, usilolijua kuhusu msitu wa Amazon. Msitu wa Amazon una viumbe vya ajabu kupata kuona, mtazamaji wangu. Kuna aina nyingi ya viumbe vya kutisha na kustaajabisha. Kuna vyura wanaitwa poison dog frog, ni vyura wanaopatikana katika msitu wa Amazon pekee. Wana sumu katika migongo yao. Mfano, uchukue mwiba uuchome ugongo wa chura hao, kisha ujichome mwiba huo, auvuki hata dakika 10 ushaondoka katika uso wa dunia. Pia kuna green anaconda. Hawa ndio nyoka pekee wakubwa zaidi duniani kwa sasa. Ni aina ya nyoka wanaopatikana katika msitu wa Amazon pekee. Wana rangi ya kijani na madoa meusi. Jina langu naitwa Solali Solanta. Sitaki kukuacha hivi hivi mtazamaji wangu, nataka nikujuze katika msitu wa Amazon una maajabu mengi sana. Kikubwa cha kustaajabisha zaidi katika msitu wa Amazon, inasemekana kuna miti inayotembea. Endelea kutufuatilia katika peji zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter @MbagalaTV kwa habari za michezo na burudani.